Yanga we! Ya, kwa majina naitwa Dr. Msolla, mwenyekiti wa Yanga Taifa. Ninayo furaha kubwa kuja eneo hili, mara yangu ya kwanza kuja eneo la Buza. Kwa hiyo nilipata mwaliko wa katibu wenu wa tawi, nilikubali pamoja na ratiba kuwa ziko nyingi, lakini sema lazima nije. Kwa hiyo nayo furaha kwamba leo ni Jumapili, lakini nimetenga muda wa kuja hapa, kwanza kwa sababu ni mazoea yangu kwenda kwa wanachama, lakini la pili kwa sababu nathamini sana uhai wa Yanga uko wapi? Kwenye matawi. Tuko pamoja?
Ndio.
Sasa mimi nadhani nijikite kwenye niliahidi nini na nimefanya nini kabla sijaondoka kwenye nafasi hii. Wakati nagombea 2019 niligombea nilikuwa na ilani. Na ilani yangu ilikuwa na ahadi 5 ambazo nilisema mwisho wa utumishi wangu wana Yanga watanipima kama nilioahidi niliyaweza au yalinishinda. Sasa ahadi zangu ziko 5. Ahadi ya kwanza ni kuleta umoja kwa wana Yanga. Kwa sababu wakati naingia 2019 mwezi Mei, Yanga ilikuwa vipande vipande na kulikuwa na migogoro mingi ndani ya klabu. Katika rika zote, rika ya wazee, vijana na watu wa umri wa kati. Kwa hiyo nilisema ni vyema nisimamie hilo kwa sababu Yanga ni timu kubwa na wapenzi wa mamilioni ya watu, ni lazima tuwe kitu kimoja ndipo tutafanya hatua ya pili. Kwa hiyo nimelisimamia lile kwa miaka 3 ambayo nimekaa madarakani, na mpaka leo ninyi mashahidi wana Yanga, tumekaa miaka 3 bila mgogoro wowote ndani ya klabu. Sio kawaida kwa Yanga. Tawala zilizopita kulikuwa na watu wenye uwezo, lakini kila mwaka migogoro ilikuwa haiishi. Kwa hiyo nadhani hili limefanikiwa, au ninyi wenyewe ni mashahidi, miaka 3 ya nafasi hii tumekwenda salama. Lakini ndani ya hilo la kwanza niliahidi kupeleka timu ya Yanga karibu na wananchi. Kwa ilikuwa ile ahadi ya kwanza kuleta umoja na kupeleka timu karibu na nani? Na wananchi. Sasa lile la pili la kupeleka timu karibu na wananchi nimelifanya kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni matawi na mikoa kuipa au kuyapa dhamana klabu inapokwenda kwenye eneo lao. Timu zetu zote 4 zikienda kwenye eneo husika, sisi kama klabu makao makuu tuliwaeleza viongozi wa eneo husika kwamba klabu ile inakuja, mipango ya maandalizi ya mechi, iwe ni timu ya wakubwa, timu ya wanawake au timu za vijana, iliandaliwa kwa pamoja kati ya makao makuu na mikoa au na tawi husika. Hilo limeleta sana chachu ya watu kujua na wao wanathaminiwa kwamba Yanga haiko Dar es Salaam peke yake, Yanga iko mikoa yote. Ndani ya hilo la kwanza tumelifanya kwa vitendo pia kwa kupeleka na kufungua matawi mengi zaidi nchini. Wakati niingia madarakani, matawi ya Yanga nchi nzima yalikuwa hayazidi 100. Leo hii ni matawi 700 na mengi yanaendelea kuandikwa. Kwa hiyo huo ndio uhai wa klabu. Uhai wa klabu sio pale pale Kaunda, hapana. Uhai wa klabu ni idadi ya matawi na wanachama ambao wako wapi? Wako hai. Lakini la tatu, mimi ndugu zangu nimezunguka nchi nzima ukiacha Pemba. Lakini katika miaka yangu 3 ya uongozi nimekwenda nchi nzima, mkoa kwa mkoa, kijiji kwa kijiji. Na kote nimetumia gharama ya kwangu, sikutumia hela ya klabu. Na yote hiyo katika ziara yote zile, ziara yote ya mikoa yote na miaka hii 3, sikuenda kuomba kura kwamba niendelee, hapana. Nilikwenda kufanya kazi tatu. Moja, kuleta umoja; la pili, kuhamasisha matawi yafunguliwe, makendo uhai wa klabu; na ya tatu, kuelezea mpango wa mabadiliko, namna ya uendeshaji wa nini wa klabu yetu. Lakini ahadi yangu ya pili ilikuwa ni kuendeleza miradi tuliyokuta pale na sisi kubuni mipya. Sasa miradi kwa ya namna mbili, inaweza kuwa ni miradi ya uwekezaji, majengo na viwanja, lakini pia kuna miradi ya kuongeza nini kipato kwa klabu. Na ilikuwa ni lazima kwa sababu tulikuwa na wanachama wengi wa Yanga, aidha ana kitabu au ana kadi ya posta, lakini wengi hawakuwa hai. Kwa hiyo ilibidi tufanye kazi ya ziada wawe hai ili klabu isimame. Kwa hiyo la pili hilo tumelifanya kwa vitendo. Tulikuta pale ujazaji wa kifusi pale Kaunda, tumeendeleza, tumemaliza.
Tulikuwa nangojea master plan ya serikali juu ya uendelezaji na kudhibiti mafuriko bonde la Jangwani. Tulikuwa tujue kwamba tumo kwenye orodha au tumo kwenye mpango au hatuna. Kinachoonekana sasa hivi klabu haitaguswa na utaratibu ule. Kwa mipango mingine itaendelea ya kuanza ukarabati ule uwanja wa Kaunda ili tupate eneo la kufanya nini? Mazoezi. Sasa hivi tunatumia pesa nyingi sana kwa siku kulipia mazoezi. Na tuna timu pale ziko 3 au ziko 4. Kwa hiyo ukichanganya zote mazoezi ya kwa kila siku unazungumzia shilingi 300,000. Lazima kila siku itoe. Kwa njia pekee tu sisi klabu ya Yanga tuna bahati kwamba tuko katikati ya mji, tuna jengo na tuna nini? Tuna uwanja. Kwa hiyo nadhani kwamba ndio jambo jema na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunapata eneo la kufanya mazoezi. Taratibu kuna namna mbili, tukajenga wenyewe au tukajenga na wawekezaji. Kwa hiyo mazungumzo yameanza, tuna imani kwamba tutapata mbia wa kufanya nini? Wa kuanza kujenga uwanja Kaunda ili moja iwe ni eneo la mazoezi, kila pili likitega uchumi. Ahadi yangu ya tatu ni masuala ya katika hilo la pili, tumemaliza taratibu za ujenzi wa uwanja Kigamboni. Mlioangalia mwaka jana mkutano pale Chang'ombe, michoro iko tayari, kutakuwa na viwanja viwili, nyumba ya ghorofa 4, mkandarasi ameshapatikana. Tumeshindwa kuanza kwa sababu ya kutokuwa na mtaji wa kutosha. Na mtaji ule mimi na imani sisi wana Yanga tunaweza tukiamua. Kwa hiyo hayo yakifanikiwa, kiwanja kitajengwa na vitu vingine vitakwenda. Sasa katika ahadi yangu ya tatu ni masuala ya utawala bora. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa, huwezi kuendesha kienyeji. Lazima ujenge misingi ya utawala ambao unafahamika. Ukiwa na utawala bora unavutia watu, wawekezaji waje, unavutia wafadhili waje, unavutia watu wengine watakufanya kazi na nini na klabu. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ahadi hiyo, tuliweza kuwapata wanayanga wenzetu wawili, Rostam Aziz pamoja na Ghalib Said Mohamed au GSM. Wamekuja kwa sababu ya imani ya nini? Ya kuwepo na utawala bora. Ni jambo la muhimu, ni jambo la msingi, tunalifanya kwa vitendo, na na imani kwamba hawa wenzetu wanayanga wawili wamesaidia sana kutupa furaha mpaka leo, na nichukue nafasi hii kumpa shukrani kipekee GSM ambaye karibu asilimia 70 ya gharama za klabu amebeba kwa namna tatu kubwa. Moja, amesaidia usajili kwa miaka miwili, lakini la pili amesaidia kambi kwa miaka miwili, sio jambo dogo. Na la tatu alianza kusaidia kutoa nini? Bonus kwa ajili ya kuongeza hamasa ya nani? Ya wachezaji. Ahadi yangu ya nne ni kutengeneza timu bora au timu shindani. Mimi na miaka mitatu, huwezi kujenga timu kwa mwaka mmoja au miwili. Na kwa bahati nzuri mimi ni mwalimu wa ngazi ya juu kwa miaka 40. Kwa hiyo naujua mpira, najua namna kujenga timu. Uzoefu wangu unaonyesha kwamba huwezi kujenga timu kwa mwaka mmoja au mingapi au miwili. Kwa hiyo toka nimeingia kwenye klabu mwaka wa kwanza tulifanikiwa timu moja tu ya wakubwa, tulikuwa wa pili. Timu ya wanawake Princess ilifanya vibaya na timu za vijana zilifanya vibaya. Mwaka jana ndio kwa mwaka wangu wa pili wa kusimamia ligi, timu ya vijana ilikuwa ni ya pili kitaifa, timu ya wanawake Princess ilikuwa ni ya pili na timu ya wanaume ya wakubwa ilikuwa ya pili. Kwa hiyo ikatayari tukaenda hatua moja mbele. Mwaka huu ambao ni mwaka wa tatu wa kujenga timu, nadhani majibu yake mnayo. Kila mmoja, kila mwana Yanga amepata nini? Amepata furaha. Tumepata furaha mara mbili upande wa Yanga kwa timu ile ya wakubwa. Kwanza mchezo mzuri, lakini pili nini? Ushindi. Kwa hiyo furaha kubwa, na na imani na ninyi wenzangu mna furaha kwamba tumeanza kurudisha heshima ya klabu. Tulianza kwenye ngao ya hisani, tumekuja wiki hii kwenye nini? Kwenye kombe la NBC. Mimi na imani na kombe la FA Arusha tutalichukua. Sasa katika kujenga timu, sasa hivi mipango ambayo ipo sisi na mfadhili ni kujenga timu ya msimu unaokuja. Kama ambavyo mnafahamu, mwisho wa mwezi itakuwa mambo yameshakamilika. Niwahakikishie tu yale yote ambayo benchi la ufundi lilisema, mapengo yote ambayo benchi la ufundi limeainisha na wachezaji wote ambao benchi la ufundi limeainisha watapatikana. Na nadhani kabla ya mwisho wa mwezi mtapata orodha yote watu ambao mwalimu anataka waje.
Kwa nafasi ambazo mwenyewe alisema. Mimi kama nilivyosema, kwa taaluma ni mwalimu na ni kocha sawa na hawa makocha ambao tunao pale klabuni, lakini mimi kama mwalimu sijawahi kuingilia usajili wala sijawahi kuingilia swala la kupanga nini, kupanga timu. Kwa hiyo tunaheshimu maamuzi ya walimu. Ninachofanya mimi kila baada ya mechi, kwa sababu ya taaluma yangu, naandika ripoti ya ufundi kwa walimu kwamba nimeona hiki, rekebisheni eneo hili. Hicho tunakifanya, lakini vinginevyo tunaachia klabu. Na mimi niwaambieni tu, Yanga ina bahati. Tuna walimu wawili pale, Nabi na Kaze, lakini nje ya mfumo rasmi wa technical bench kuna walimu wengine wawili wenye sifa kubwa. Niko mimi, tuko na mwalimu Zahera. Na wote sisi kwa wanne tunafanya kazi kama timu moja. Baada ya mechi tunaongea na wenzetu, tumeona hiki, rekebisheni, lakini hatuingii kwenye nini, kumpanga nani acheze. Ahadi yangu ya tano ambayo kubwa zaidi ni kuleta mabadiliko ya uongozi na uendeshaji wa klabu. Amesema hapa Mustafa, halikuwa jambo rahisi. Ni jambo ambalo lilishindikana kwa miaka 30, lakini mimi niliahidi kwamba katika miaka yangu ya uongozi ambayo ni miaka 4 nitaitahidi ile namba 2 au ile kubadilisha muundo na usimamizi wa klabu ubadilike. Ninayo furaha kwamba wanayanga walipokea hilo. Mwaka jana mwezi wa 6 walipitisha, tumeshughulikia katiba mpya na sasa tumeanza kujenga Yanga katika mfumo mpya. Kwa hiyo na imani kwamba hili zoezi la leo kwa mfano la kutoa kadi mpya, huo ndio msingi wa kuweza kwenda kwenye mabadiliko. Lakini ndugu zanguni, mabadiliko hayaji kama mvua. Mabadiliko yanakwenda hatua kwa hatua. Jambo hili sasa tunalolifanya, tunajenga msingi wa kwenda kwenye nini? Kwenye mabadiliko halisi. Kwa hiyo msingi wetu wa kwanza ni huu tunaofanya, kupata wanachama wa kutosha na kupata mashabiki wa nini? Wa kutosha. Tumeanza kwanza na wanachama kwa sababu tungeanza vyote vile wakati mmoja mngechanganyikiwa. Kwa hiyo baada ya kuona hali ya wanachama inaenda vizuri, tunazindua karibuni utaratibu wa nini? Wa mashabiki. Sasa maana yake ni nini? Thamani ya klabu sio jengo. Thamani ya klabu ni idadi ya wanachama na nani? Na mashabiki. Jengo lile la Yanga lilijengwa kwa shilingi 800,000 kama lilivyo pale. Sasa thamani ya Yanga haiwezi kuwa shilingi 800,000. Thamani ya Yanga inategemea na nani? Na idadi ya mashabiki na wanachama. Tusipofanya vile, ndugu zanguni, mnaangalia katiba yetu ilivyo. Inasema tutakuwa na wawekezaji wangapi? Wanne. Tunapounda kampuni ya Yanga tutakuwa na wawekezaji wanne. Muhimili mmoja utabaki ngazi ya klabu na muhimili wa pili utakwenda kwenye kampuni. Kampuni ile ya Yanga mpya itakayoundwa ndiyo itasimamia masuala yote ya nini? Ya mpira. Si nimeeleweka? Lakini klabu kama klabu itabakia kama ilivyo. Si tuko pamoja? Kwa Yanga haijauzwa, Yanga haijageuzwa kwa nini? Kwa kampuni. Kutabakia vile vile na kiongozi wa klabu, kamati ya utendaji, mtendaji mkuu na wanachama wake. Katikati hapo sasa kutakuwa na kundi la pili upande wa kulia, kundi la wawekezaji wale wanne. Katikati ndio tutaunda kampuni ya nini? Ya Yanga ambayo itakuwa na wajumbe 9 wa bodi. 5 kutoka kwenye klabu na 4 kutoka kwa wale wawekezaji. Sasa tusipokuwa makini na kuongeza idadi ya wanachama na mashabiki, wawekezaji hatuwezi kuwapata haraka. Kwa hiyo niwaombeni tu, kazi hii ni ya msingi na tumeanza vizuri. Sasa maana yake ni nini? Tusipokuwa na mashabiki na wanachama wa kutosha ambao wako rasmi, thamani ya klabu itapungua. Matokeo yake ni kwamba kutokana na maelekezo ya serikali, wale wawekezaji wanne watakuja baada ya klabu kufanyiwa nini? Thamani yake ikoje? Na thamani ya klabu itakuja kutegemea na idadi ya nani? Ya mashabiki na wanachama. Kwa kama zoezi hili tusipojitahidi kuhamasishana, ikafikia mwezi wa 12 wakaja watu kufanya tathmini, thamani ya klabu itakuwa iko chini. Na thamani ya klabu itakuwa iko chini ni kwamba mchango wa wawekezaji wale wanne watakuja na hela ndogo, ataitwa nani? Ataitwa mwekezaji. Kwa hiyo ndugu zanguni, tujitahidi sana tuwe na wanachama wa kutosha, tuwe na mashabiki wa kutosha. Tukiwa na watu wengi wa aina hiyo, kuna faida kama sita. Ya kwanza muhimu, tutaongeza thamani ya klabu yetu. La pili, tutawavutia wale wawekezaji waje, wale wanne.
Fursa imekuja, lakini hawezi kuja mtu kwenye klabu ambayo haina watu wa kutosha, haina wapenzi wala haina mashabiki. Lakini nafasi ya tatu, tutavutia wawekezaji na wafanyabiashara binafsi. Kwa mfano, kama mimi nataka kuuza maji kwenye kampuni yangu, nataka klabu ambayo ina mwanachama na mashabiki wa kutosha. Kama tuko wachache, mtu haji, na kadiri unavyowavutia wale wawekezaji, wale wafanyabiashara, klabu inapata nini? Inapata pesa. Lakini faida ya nne kwa wanachama, unamiliki 51% ya zile hisa. Na faida ya tano kwa wanachama na mashabiki, kwa sababu utakuwa na utambulisho, wale wawekezaji na wafanyabiashara wataanza kutoa motisha kwa wanachama na nani? Na mashabiki. Ameanza GSM, ukileta na kadi yako ya Yanga watapunguziwa asilimia ngapi? 10%. Akija na mwingine mwingine, nafuu inapatikana. Kwa hiyo ni jambo jema, ni lazima tubadilike. Lakini yote ni kwamba ni lazima tupate wanachama na mashabiki wa kutosha. Tukiweza kufanya vile, tutafanya mambo mengi. Nilikuwa nafanya hesabu na baadhi ya matawi kwamba kwa mfano tukiwa na wanachama 300,000 nchi nzima tutapata pesa nyingi, na tukiwa na mashabiki 500,000 tutapata pesa nyingi. Matokeo yake ni nini? Wale wawekezaji wataona kwamba hii ni klabu ambayo ina jambo la kujivunia. Lakini la pili, tutavutia watu ambao wanataka kuja kuwekeza wapi? Kwenye klabu. Kwa hiyo hakuna njia ya mkato. Tunalofanya saizi la kutengeneza kadi na kuuza kadi za mashabiki na wanachama ni kutengeneza msingi kwenda kwenye nini? Kwenye mabadiliko. Kwa hiyo kubwa zaidi tumeshafikia hatua hiyo. Kwa hiyo ombi langu, tujitahidi sana kuhamasishana. Tawi moja kulingana na katiba, tawi moja litakuwa na wajumbe au wanachama kati ya 100 na 500. Ninyi hapa mnazungumzia 200 bado. Sasa hivi matawi matatu tu nchi nzima nakaribia watu 500. Ni matawi la Dodoma, tawi la Geita na tawi la Mwanza na kidogo Kariakoo. Kwa hiyo ni jambo tujitahidi, na mimi nawapongezeni kwa sababu tayari mmetimiza vigezo kuwa tawi. Cheti hiki sio rahisi. Tuko pamoja? Waliochukua vitabu vya kuwa wanachama wako 700. Waliokidhi vigezo mpaka sasa ni kama 150. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima mjivunie, sio jambo dogo kupata hiki cheti cha ithibati. Kwa hiyo ni jambo jema, lakini jambo la lazima. Kwa hiyo niwaombe tu, ni lazima tujitahidi tupate wanachama wa kutosha, tujitahidi tupate mashabiki wa kutosha. Nimeona kwenye risala yenu mnazungumzia masuala ya mitaji. Mtaji wa kwanza, ndugu zanguni, mtaji wa kwanza ni idadi ya wanachama wako. Kama tawi lina wanachama 500,000, tayari ni shilingi ngapi hizo? Shilingi 2,000, shilingi 100,000, laki ngapi? Milioni 1, sawa. Lakini sisi kama kule makao makuu tunaangalia kwamba kila mwisho wa mwaka tutakuwa tunaangalia pesa tuliyokusanya na tunaangalia kila tawi limechangia kiasi gani. Kila tawi litarudishiwa pesa. Tuko pamoja? Kila tawi litapewa gawio kulingana na nini? Na idadi ya wanachama walioletwa na idadi ya mashabiki ambao wamekuja. Lakini mtaji wa tatu ni biashara ya jezi. Jezi zikiuzwa 35,000 moja, ukichukua za jumla shilingi 25,000, kwa kama tawi limejipanga likachukua jezi 500, kila jezi faida shilingi 10,000, tayari ni nini? Ni milioni 5 hiyo, ni mtaji. Kwa hiyo mkiwa na viongozi wabunifu itatusaidia. Lakini kubwa zaidi jingine ni kwamba jambo ambalo mimi linanifurahisha jingine ni kwamba hizi chaguzi mpya zimeleta watu makini kwenye kila tawi. Tunaona idadi ya vijana imeongezeka kwenye matawi, idadi ya wasomi imeongezeka na idadi ya taaluma mbalimbali imeongezeka. Kwa hiyo haya ni mabadiliko makubwa. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme mimi kama kiongozi mkuu na wenzangu tunao furaha kubwa kwa haya ambayo tumeyafanikisha. Na mimi nimeshasema kule kabla kwamba muda wangu wa uongozi ulikuwa unakwisha mwaka kesho mwezi wa 5, mwezi wa 6. Lakini nimeamua kuondoka kwenye uongozi mwaka mmoja kabla na kuitisha nini? Uchaguzi. Tuko pamoja? Kwa hiyo na uchaguzi wa mwezi ujao mimi sitagombea tena, kwa sababu niliahidi wakati nagombea kwamba kama nikifanikisha kwenye klabu yangu masuala ya mabadiliko, basi nitaacha, hata kitimia ndani ya mwaka mmoja nitaachia ngazi, nijue kazi yangu nifanye nini, nimemaliza. Sasa nina imani, naacha tunu tatu kwenye klabu yangu. Moja, amani.
La pili mabadiliko, na la tatu kuwa na matawi ambayo yanaheshimika. Hayo basi nimeamua niondoke mapema ili kuruhusu kazi nyingine ifanye nini? Ziendelee. Kwa hiyo ombi langu tu tuwe wamoja kuja uchaguzi tarehe 9 au tarehe 10, chagueni viongozi ambao wataipeleka Yanga wapi? Yanga mbele zaidi. Asanteni sana.